Online Gospel Fest.
Leo tupo katika kanisa hili, kanisa nzuri kabisa ambalo Mungu ametenda neema kwa siku ya leo, lakini pia mchungaji wetu Leonard James Ngeleja ameweza kugraduate Masters ya Business Administration. Nipo naye hapa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo ni siku ya furaha sana vijana kukutana katika kanisa lako. Umejisikiaje kwa siku ya leo?
Nashukuru Mungu kwa kweli, nimejisikia furaha na hasa siku hii kuangukia wakati mimi na graduate MBA yangu pale Hesami.
Pengine tamasha hili la vijana kukutana katika kanisa hili limechukua muda gani mpaka kuweza kufanya wazo hilo mpaka vijana kuweza kukutana katika kanisa hili?
Tumekuwa na matukio ya namna hii karibu kila mwaka. Hii sasa ni mwaka wa tatu umefika, tunafanya matukio ya namna hii ya kuwaleta vijana kujifunza elimu ya maisha. Maandalizi huwa ni makubwa sana yanayofanyika ndani kwa ndani.
Pengine lengo haswa la vijana kukutana na kuweza kuwapa mambo hayo ambayo yanawafanya wawe vizuri kimaisha, lengo lake ni nini haswa?
Lengo lake ni kubadilisha maisha ya vijana. Tunajua mabadiliko hayawezi kutokea bila watu kujifunza namna maisha halisi yanavyoendeshwa. Unajua vijana wengi sasa hivi wana maisha ambayo ni superficial, maisha ambayo ni ya kufikirika. Unaona, wanasoma kwenye mtandao, wanaona kwenye maigizo na wanafikiri hayo ndiyo maisha, lakini wasijue kwamba kuna siri ndani ambayo mtu anatakiwa aijue ili maisha yake yaweze kuendelea mbele. Na siri hiyo sasa tunaipata kwenye semina kama hizi, maana tunaleta watu ambao wameyaishi yale maisha, halafu wanawaelezea ni namna gani wamefanya wao mpaka wamefika huko.
Pengine imekuwaje mchungaji mpaka tarehe hii kukutana imekuwaje?
Imetokea ni coincidence tu. Mimi sikuwa najua tarehe yangu ya graduation, na kongamano hili kimsingi lilikuwa lifanyike mwezi wa 10, lakini kwa sababu vyuo vingi vilibadilisha ratiba, wanafunzi walichelewa kurudi, kwa hiyo tukawa tumebadilisha tarehe ikawa tarehe 23. Sasa na mimi nisijue kwamba hiyo ndio siku ya graduation kule chuoni kwangu. Kwa hiyo nikaona baada ya kugongana zile ratiba tukasema hatuwezi kubadilisha tena tarehe, lakini tutafanya yote mambo kwa uzuri na vijana wataona maisha halisi tunayoyazungumza. Maana tumekuwa tukiwaambia elimu ni msingi, elimu ni nyenzo. Mtu ukiwa na elimu umepata toolkit ambayo inaweza ikaendesha maisha yako.
Bwana mtazamaji wa BTV, huyu ni mchungaji Ngeleja anakuambia kwamba vijana wanakuwa wanapata vitu vingi ambavyo vinakuwa vinawasaidia kimaisha. Kwa vijana wale na imani kwamba vijana wale ambao wamehudhuria kwa siku ya leo wameweza kupata vingi. Pengine labda mchungaji, labda mnalenga vijana wa rika lipi ambao wanakuwa wanahudhuria katika semina hii?
Vijana hasa Tanzania tunaowalenga ni kuanzia miaka 15 mpaka 35. Kwa hiyo tunatangaza matangazo yetu kwenye shule, makanisani na mtaani, na tunakuwa tunawakaribisha watu wote wenye rika hilo ili waweze kujifunza na kujipatia maarifa yatakayoweza kuwapeleka hatua moja mbele.
Leo umeweza kugraduate, mama ana mchango gani katika hilo?
Mama na mchango mkubwa sana katika hilo, kwa sababu shule hii kimsingi ilikuwa ni ya kusoma jioni, tunaita executive MBA, ambayo mnaingia darasani kuanzia saa 11 mnatoka saa 4 usiku. Sasa unaweza ukasikilizia maumivu ambayo mama alikuwa anayapata, maana ni mpaka mzee aje au ameandaliwa kasupu, ameandaliwa ka chakula, amechemshiwa maji. Kwa hiyo mama ana mchango mkubwa sana kwenye hii degree, na hasa ukizingatia kwamba tuna watoto, tuna familia na mipango ya familia kimsingi haijasimama. Kwa hiyo tulikuwa tunaendesha yote, mimi nikiwa shule, yeye anapiga mambo ya familia. Kwa hiyo tumejikuta tunaendelea kihuduma, tunaendelea na kimaisha. Kwa hiyo mambo yote yameenda kwa uzuri, na hilo kwa kweli namtukuza Mungu kumpata mwanamke ambao ni shupavu, anayejitambua, akishikilia jambo nimeona linaenda na linafanikiwa kwa kiwango cha hali ya juu kabisa. Kwa hiyo sikujisikia kupungukiwa, na hiyo ilinitia moyo kusoma kwa nguvu zote, ndio maana nikaweza kumaliza shule hii.
Mtazamaji wa BTVONLINE anakwambia amepata mwanamke ambaye ni shupavu. Sasa cha kufanya wewe unayetazama BTVONLINE ni kuweza kutafuta, wewe kama ni wa kiume, kutafuta ule mwanamke ambaye ni shupavu kama mchungaji wetu hapa anavyotuambia. Mchungaji, uliweza vipi sasa, kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu, sometimes unakuwa kanisani, uliweza vipi sasa kuweza kutenganisha muda wako wa masomo pamoja na muda wa kutoa huduma wewe kama mchungaji ambaye unahitajika kanisani?
Unajua mimi katika maisha nimekuwa trained kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Yaani hapo unaponiona mimi sio mchungaji tu, lakini ni mchungaji na pia nina foundation hii ya Mwangaza Hope Foundation ambayo inadili na elimu ya maisha kwa vijana. Lakini pia bado ni mfanyakazi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Vyote hivyo navipiga kwa mpigo. Nilishajifunza kwa mchungaji mmoja anaitwa TDJ Bishop TD Jakes. Alishawahi kufundisha somo moja akasema namna ya kuweza kukua kutoka kama mbegu ya mtu mmoja halafu uwe msitu mkubwa. Siri yake kubwa hasa ni kuweka watu ambao wanaweza kukusaidia. Hauwezi kutimiza maono yako au mipango yako wewe mwenyewe binafsi, lakini unakuwa na watu ambao kila mahali unamweka mtu kwenye eneo lake maalum. Unaona leo nilikuwa na graduate, lakini watu walikuwa na coordinate usafiri wa vijana, watu walikuwa na coordinate mambo ya muziki hapa. Kwa hiyo ukiwa na watu, ukiwa na timu, mambo yote unaweza ukayatimiza mura mstarehe.
Naam, sasa unawaambia nini vijana wa Kitanzania ambao wanakutazama kupitia BTVONLINE muda huu?
Kwa kweli vijana tunawahimiza sana wajipange kimaisha, wajipange kimaisha kama sisi tunavyofundisha kwamba maisha, anza kwanza kwa kujitambua, ujue nini ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Halafu kisha ukishajitambua, weka maono yako ya maisha, unataka kuwa nani na unataka kuwa nini katika hii dunia. Halafu kisha ujipange kujenga nguvu yako ya uchumi, maana vipawa, maono bila nguvu ya uchumi hauwezi kuenda kokote. Lakini pia maono hauwezi kuyatimiza mwenyewe, unahitaji uweze kuwa na uongozi ndani yako, uwe na maarifa ya uongozi ndani yako, zile tunu za uongozi ndani yako. Maana ukiwa na tunu zile za uongozi ndani yako ndio utaweza kufanya mambo. Ndio maana mimi hata nilipoanza hii huduma nilijiona ile masters yangu ya kwanza tu ya information technology, niliona bado napungukiwa kwenye ile eneo la uongozi na namna ya kuendesha mambo, kupangilia mambo, nikaenda kuchukua degree nyingine ili mambo yaende. Kwa hiyo lazima uwe na leadership skills. Lakini pia cha mwisho ambacho ni msingi mkubwa sana, Mungu. Lazima uwe na Mungu katika maisha yako. Lazima ukue, lazima uwe na spiritual maturity ambayo itaweza kukubeba ili usiumbishwe na imani hizi ambazo zinazuka, usiumbishwe na matatizo ambayo yanaweza kusababishwa na nguvu za giza, maana utakuwa unalindwa na damu ya Yesu. Kwa hiyo mambo hayo matano ninawashauri vijana wayafanyie kazi katika maisha yao, na wao wataona wakikua hatua kwa hatua.
Nashukuru sana mchungaji.
Amen.
Na mtazamaji wa BTVONLINE, huyu ni mchungaji Leonard Ngeleja anakuambia msingi mkubwa katika maisha wewe kama kijana, hasa kama wewe ni baba uwe mama, ni kuweza kumshika Mungu, kwa sababu Mungu ndio anakufanikisha uweze kufika mbali zaidi kimaisha. Mimi naitwa Yona Zakaria, usisahau kusubscribe, kucomment pamoja na kushare BTVONLINE. Utapata mengi matukio yanayokujia, matamasha mbalimbali utayapata, lakini pia sisi tunasema kwamba Mungu kwanza, na maanisha Gospel Fest. Hii ni BTVONLINE. Asante kwa kutazama.
BTVONLINE Gospel Fest.